Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mwaka mmoja na ni tofauti na sasa, na safari inaendelea, na safari inaendelea katika kuihakikisha TANESCO inakuwa more focus kwa wateja, huduma kwa wateja. Hatutaki liwe shirika la urasimu ukiritimba wakati tunataka kutoa huduma. Tunataka TANESCO, kila kijana anayemaliza chuo kikuu awe na hamu ya kuja kufanya TANESCO, sababu ni sehemu ambayo anaweza kuja kutoa mawazo yake, ubunifu wake katika kuchangia taifa lake katika maendeleo. Tunataka TANESCO iwe ni shirika ambalo linapata faida na kuwekeza ili kuboresha huduma zake. Na kwa kipindi cha huu mwaka mmoja, kama ni meli au merikebu, tumeona sasa imegeuka, imetazama mwelekeo wa kwenda bandarini. Hatujafika bandarini, lakini gati tumeliona na tunaona karibu tutafika. Kwa hiyo ni jambo linatupa faraja kwamba wafanyakazi wanafanya kazi kwa nguvu, wameelewa mabadiliko, wanashirikiana, wanahari na meli inakwenda kuitafuta bandari. Na nina uhakika kwamba matatizo mengi madogo madogo kwenye mwaka 26 27 yatakuwa yametatuliwa, na yale makubwa kabisa ya kuuza umeme nje, kuwa umeme ndio chanzo cha mapato makubwa katika huu mpango wa miaka 10, na uhakika utaweza kutufikisha. Kwa hiyo wateja na wananchi wasome mpango, alafu watupime na mpango. Kama alivyosema mwenyekiti, kama alivyosema mheshimiwa waziri, mpango wa miaka 10, baada ya wiki mbili ukisema hao walisema juzi moja tokea, haiwezi kutokea kwa sababu miaka 10 kuna mambo yamepangwa mle. Tufuateni kwenye ule mpango ili wote tufike bandarini pamoja. Kwa hiyo labda niseme hivyo tu.
Nilisema wakati namshukuru Mheshimiwa Waziri ni kwamba yeye alitoa ahadi kutoingilia katika uendeshaji. Kuna tofauti uendeshaji na utekelezaji, na alitimiza hiyo ahadi, na sisi kama bodi tumekuwa tunasimamia management katika utekelezaji wa yeyote ambayo tunayapitisha, na huko tunakokwenda mbele, kama msajili wa hazina alivyosema kwamba kuanzia Septemba bodi ndio itapewa majukumu ambayo inatakiwa yawe nayo katika kuajiri, katika kusimamia na kuendesha shirika. Nina imani kubwa sana na wajumbe wa bodi waliopo na wanajituma sana. Wananchi wengi walilalamika kuona kwamba watu kutoka sekta binafsi wanakuja kuendesha bodi. Mheshimiwa Waziri ameeleza kwa kirefu, lakini kitu ambacho ningependa kusema na Watanzania wakaelewa ni kwamba huyo mjumbe wa bodi anapotoka kwenye sekta binafsi na anatumia muda wake kuja kufuatilia uendeshaji wa TANESCO, inamgharimu yeye, sio kwamba yeye ndio ananufaika, yeye anagharamika kwa sababu angekuwa anafanya shughuli zake, lakini katika kipindi hicho hafanyi shughuli zake, anajitolea katika kuendesha shirika letu. Kwa hiyo kwa kweli mimi nawashukuru sana hao wajumbe kwa kujitolea. Asanteni sana.
Naomba nitoe angalizo mwenyekiti.